Watu kasema watu kama wakina slow slow down, ilifika muda sasa wamepuuzwa na Watanzania wenye akili. Wamepuuzwa na Watanzania wenye akili na wanajiona, ndio maana wanatumia nguvu nyingi kutoka kusema leo labda naweza kuongea mara moja kwa mwezi, anakuambia kila siku tatu nitakuwa naongea. Inamaanisha kwamba Watanzania wamempuuza, wamemuona kwamba ni mtu ambaye hana akili, hana uwezo wa kutengeneza hoja. Utengeneze hoja na wewe ujijue umo ndani ya hoja zile. Kuna kipindi chako uliyafanya yale, ungeanza kujikosoa wewe, alafu baada ya kujikosoa wewe ungejihukumu wewe na ungewaambia Watanzania nahitaji kuhukumiwa, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Kwa hiyo niwashukuru Watanzania kwa kupuuza wapuuzi. Na ukitaka kujua Watanzania wamepuuza wapuuzi, nenda katika viwanja ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya mikutano yake. Nenda katika viwanja ambayo Daktari Emmanuel Nchimbi anafanya mikutano yake. Nenda katika mikutano ambayo Hussein Ali Mwinyi anafanya mikutano yake pale Zanzibar. Utagundua Watanzania wana shida moja ya amani, utulivu, mshikamano, maendeleo na vision ya kesho na kesho kutwa kwa maslahi ya taifa lao. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania wenzangu, mmewapuuza wapuuzi kwa asilimia 99. Imebaki asilimia 1. Hii moja tunawaacha nao ili kujua kwamba utaila wao umefikia kilomita ngapi. Kaamini kwamba ndo ana akili, kumbe ni macomedian. Maana leo haiwezekani ukashindwa kutaja sera zenye maslahi ya wananchi, ukawaambia wananchi jamani, kuna hili ambayo tunatakiwa tukilifanya hili litatujengea ajira kwa vijana, lakini wewe unakuwa comedian, ndo mara ya kwanza unaanza kusema kwamba unajua siku moja tulitaka kupigana Ikulu. Kwa hiyo tumetoka kwenye maarifa tunaingia kwenye vichekesho. Kwa hiyo Watanzania wamepuuza. Watanzania wanataka kujua milo mitatu inapatikana. Watanzania wanataka kujua afya ya mama na mtoto inapatikana. Watanzania wanataka kujua ajira kwa vijana. Watanzania wanataka kujua wakiwa wanatembea kwenye taifa lao wako huru, na ni taifa limoja tu la Tanzania. Lakini ukianza kusema unajua siku moja tulitaka kupigana Ikulu, wewe ni comedian unatuhadisia hadithi, hadithi njoo utamkolea hapo zamani za kale palitokea. Sasa huo ni upuuzi. Sasa na kingine kikubwa sasa, ukiona mtu anapofilisika sera kichwani, binadamu aliyefilisika sera kichwani anaangalia kushoto kulia, ili mradi aonekane ameshika nini, ameshika paya, ili na yeye aende. Unakuja unaanza kuzungumzia, unajua kuna watu tutawahukumu. Wewe utahukumu, unatoa hukumu, hujawahi kupitia ujaji, yani ni uongo uongo tu, falsafa ya uongo uongo tu. Ndio maana naambia usimwamini mtu wewe. Sio lazima uamini kitambi ukaamini ndo ana ajira, ni unene tu, inawezekana wa familia. Umeshanielewa? Usiamini kichwa kikubwa ikakaa kuna material. Inawezekana hakuna material yote ndani ya kichwa, ni bogus. Kuna full style tu, ndio ile Ikulu tukatakaga kupigana. Umuulize mzee fulani, unawatia wazee wa watu kwenye dhambi tu. Alafu inaenda mara zaidi. Niwashukuru wazazi. Wazazi wetu wamekuwa sasa hivi mstari wa mbele kukaa na vijana wao kuambia kwamba amani ndio mpango mzima. Kwa sababu ni ukweli usiopingika, Oktoba tunatiki. Hakuna sio Oktoba tunafanya nini, Oktoba hamna, haiwezi kutokea na haitakuja kutokea kwenye taifa hili. Tuna vyombo vya usalama vyenye macho yote mawili. Tuna Watanzania wenye akili timamu wanaozaliwa katika taifa hili. Ndio taifa la kwanza katika Afrika lina vizazi vyenye akili timamu, vizazi ambavyo havina msongamano wa ubongo, vina msongamano na matirio ya kutulia, ya kulinda amani na utulivu. Hawezi kuja kutokea mtu akasema tu kwamba tunataka tufanye hivi, tutafanya. Haiwezi kuja kutokea. Haiwezi, haiwezi. Mpaka hii dunia inaisha. Haiwezi. Tanzania sisi tulipewa baraka na Mungu ya mikono yote miwili. Ndio maana unaona wanatokea tu watu ambao wanajifanya wana focus, lakini it is not material.